So Pipi Doreen, it's been a long long time. Sasa hivi unarejea tena. Hebu tuambie ukimya huu ambao sasa unauvunja ulikuwa umetokana na nini?
Ndiyo. Kiukweli ilikuwa ni mchanganyiko wa shule, chuo na kulea, ndoa, vitu hivi vitatu ndio vimefanya niwe kimya, lakini sio kimya kabisa, kimya kidogo.
Okay.
Mm.
Sasa hivi unatuletea single mpya, unarejea. Kwanza katika hiki kipindi ambacho ulikuwa na hayo mambo ulikuwa unafanya nini zaidi kimuziki? Wao ulikuwa umeacha kabisa?
Ano, hapana. Nimeshiriki katika projects mbalimbali. Mwaka 2013, I remember that was my last project. Nimeshiriki All Female Stars campaign kwa ajili ya Fistula. Na hapo kati nimerekodi nyimbo zangu nyingi tu binafsi, lakini nilikuwa sijazirelease. Kwa hiyo kimziki background nilikuwa naendelea, lakini watu wengine mashabiki ndio walikuwa wanioni.
Okay. Sasa hivi umeolewa, una watoto wangapi?
Wawili.
Na
Wa kwanza Kingston na miaka 3, wa pili Brandon. Like ana mwaka kama mmoja na miezi 3.
Okay. Sasa haya, tuambie kuhusu ujio mpya huu, au unatuletea nini?
Naletea mziki mzuri kwanza. Shauri Yako ni wimbo, nimechukua concept ya wimbo wa Les Wanyika. Nimechukua chorus yao na baadhi ya vipande. Nimemuimbia mwanaume ambaye alikuja kwetu, akanichumbia, akanioa, lakini kumbe alikuwa ni hajatulia. So nasema shauri yako like nimegundua unanifanyia nini, afu sijali, naendelea na maisha yangu. Kama ni mwanaume mwingine, maisha yanaendelea.
Okay. Sasa nani ameproduce, umefanya wapi?
Wimbo nimeuandika mimi mwenyewe, lakini production amefanya Barnaba, High Table Sound, Barnaba na Kadrick ndo wameusimamia.
Okay. Kuna utofauti gani kati ya mahala ambapo ulikuwa umekaa kimya na sasa hivi? Pipi yupi huyu ambaye tumtegemee?
Sijisifii, lakini I don't know, yani ni hatua kubwa. Unajua hata nyimbo zangu za zamani zilikuwa ni za kipekee. Kwa hata huu unaotoka ni mziki fulani ambao ni wa kipekee, yani sio ambao upo sasa hivi. Ya, kwa hiyo yani ni hatua kubwa kwa sababu ni mziki ambao nilikuwa naota kuufanya kila siku.
Okay.
Nataka kufanya kitu tofauti. Kwa hiyo kama ushauri yako uko tofauti sana yani. Kwa hiyo hicho ndo ninachoweza kujivunia, ni wimbo tofauti.
Okay.
Inaweza kawa ni concept ambayo inaweza ikaonekana ni nyepesi, lakini ukiusikiliza ni wimbo ambao ni mzito mkubwa.
Sasa so unaweza ukatupa kionjo kidogo ili tuone.
Sure. Nilikupa nafasi moja unipende mume wangu, katumia vibaya kutembea na vimada nyuma yangu, ukaniona sina nakshi, ukaniona sina hadhi, ukaniona mimi si aina ya msichana mwenye pose kutoka naye auti. Muda umekwenda, akili yangu wazi imefunguka, kijijini ulinitoa zopa, hivi sasa nimejanjaruka. Nasema shauri yako, shauri yako we. Unaona, unaona shida unajipa mwenyewe. Unaona, unaona shida unajipa mwenyewe. Tabia yako na yangu hazisikilizani.